Kwa majina naitwa Batuli Amadi Kisaya, ni mwalimu wa shule ya msingi Unga Limited, kata ya Unga Limited mkoani Arusha. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 3 jioni mida saa 1, nilikuwa naenda dukani kununua vocha, simu yangu ilikata. Kwa hiyo nikachukua hela nikaenda dukani kununua vocha ambapo ni barabarani. Nimefika barabarani nikanunua vocha, nikaikwangua, nikawa narudi nyumbani. Kutoka barabarani mpaka nyumbani kwangu kuna uchochoro ambao ni mrefu kidogo. Nikaanza kutembea kuelekea nyumbani huku nikiwa naingiza vocha kwenye simu. Namulika namba naingiza, namulika namba naingiza. Nilipofika katikati ya uchochoro, kuna mkaka alikuwa nyuma yangu, akanisalimia. Akanambia, Batuli mambo? Nikamwambia poa. Sikuhangaika naye kwa sababu niliona ni mtu ananifahamu. Lakini hafla kwa dakika moja akaniambia, simama hapo ulipo na ufuate maelekezo yangu, tofauti na hapo nitakupiga shaba. Nilipata hofu, nikawa nimetetemeka, ghafla simu yangu ikawa imedondoka, lakini aliniambia okota simu yako. Akawa ametoa bastola amenishikia kwa mgongoni. Baada ya hapo nikawa nimesimama kwa hofu na tetemeka. Akanambia usiogope, mimi nahitaji kuongea tu na wewe. Nitakachokuelekeza ukifuate. Tofauti na hapo nitakupiga shaba ya mgongo. Utarudi ulipotoka, utaenda mpaka mwisho wa shule, kuna gari jekundu. Utaingia kwenye hilo gari, nataka tuzungumze. Basi kwa ile hofu niliyokuwa nayo na kutetemeka, niligeuka, nikaanza kufuata maelekezo aliyonielekeza, lakini alikuwa yuko nyuma, mimi mbele, nikaanza kurudi. Nikarudi mpaka barabarani, nikateremka chini kidogo kwenye hilo gari, nikafika, akafungua mlango, akaniambia niingie. Kulikuwa kuna mkaka amekaa ndani ya gari, akanipisha, nikaingia, nikakaa. Akafunga mlango, yeye akazunguka upande wa dereva akapanda. Ndani ya gari taa zilikuwa zimezimwa, lakini kulikuwa kuna wakaka wawili. Mmoja alikuwa alonipisha na mwingine alikuwa amekaa upande wa kushoto. Nikawa nimekaa katikati yao. Baada ya muda yule kaka akawasha gari, akageuza akawa anaelekea upande wa juu. Nikawa na hofu sana, lakini aliokuwa amekaa upande wa kulia kwangu akaanza kunisemesha. Akaniambia, we Batuli, ulipoenda kumshtaki mkurugenzi wako uache mara moja, na hapo ulipoenda kulalamika usirudi tena, kama unapenda kazi yako, kama unapenda maisha yako. Tulia, ufundishe na ufunge mdomo na unyamaze kimya. Wakati huo tulikuwa tumefika kwenye eneo moja lina mataa, anaitwa Kona Yesu. Nikawa nimeshtuka sana, nikaendelea kupata hofu. Sasa baada ya kuniambia yale maneno, nikawa nimepata wazo. Au kwa sababu nilienda kulalamika kwa mkuu wa wilaya kuhusu issue ya mkurugenzi, kwa nikawa najiuliza maswali kichwani. Lakini baada ya hapo nikaanza sasa kuhisi kwamba siko salama. Nikaanza kupiga kioo cha gari. Wakati tulikuwa tumefika eneo moja naiona sheli kwa mbele, nafikiri ni maeneo ya Kona Mbauda. Nikawa napiga lile gari kwa nguvu upande wa kulia, kioo kikawa kimevunjika kwa malengo kwamba nipige kelele sasa niombe msaada. Lakini wakati nagonga lile gari, kioo kilivyovunjika, yule kaka alokaa kulia kwangu akawa ameniwekea kiwiko cha mkono shingoni. Alivyoniwekea kiwiko cha mkono shingoni akawa amenikandamiza. Kwa nikawa najitahidi kutoa ule mkono, lakini akawa tayari ameshanibana eneo la shingo. Kaka alikuwa amekaa upande wa kushoto kwangu, akawa kama vile ananisukuma kichwani, akachukua kitambaa akaniziba puani na mdomoni. Baada ya kuniziba pua na mdomo nikaanza kuhisi kizunguzungu, lakini baada ya muda nikawa nimeishia kwenye usingizi. Kwa hiyo sikujua tena kilichoendelea. Lakini baadaye nikawa nahisi tena niko kwenye gari, nasikia sauti za watu wanaongea, lakini nikijaribu kufumbua macho nikawa nashindwa. Nikijaribu kufungua mdomo nikawa naona mdomo ni mzito. Baada tena ya muda nikaendelea kupata fahamu taratibu. Baadaye nikaweza kufungua macho. Nilipofungua macho nikakutana kuna mkaka alikuwa amekaa pembeni yangu ambaye ni askari, lakini ninamfahamu, anaitwa Yuda. Alikuwa amekaa pembeni ya kitanda, ni mazingira ya hospitali. Wakati huo kulikuwa kuna dokta ananicheki. Basi wakati nimefungua macho, Yuda alikuwa anaendelea kunihoji ilikuwaje, nikawa namuelezea kwamba kulikuwa kuna watu wamenichukua, wamenieleza 1 2 3. Wakati Yuda ananihoji, dokta akawa anaendelea kunichoma drip, akawa amenitundikia drip, amenichoma na sindano.
Wakati huo sasa Yuda akawa anamueleza dokta kwamba kuna mabomba haya mawili tumeyakuta sindano hapo chini. Wakawa na cheki, baadaye dokta akasema kwamba haya mabomba, hii kiboksi mlichokiokota ni kiboksi cha insulini, itakuwa amemchoma dawa ya sukari ya kuteremsha sukari mpaka chini. Na hapo hapo akachukua vipimo, akanicheki sukari, wakakuta kweli sukari imeshuka chini, wakaendelea kunitundikia drip, nikapelekwa wodini. Baadaye dokta alinicheki akanambia sijaingiliwa kwenye maumbile yangu ya kike, lakini nilikuwa na bleed. Nikamuuliza hii bleed inasababishwa na nini? Akanambia ni hali ya hofu, ndio maana bleed inatoka, lakini hakuna jeraha lolote. Ila kwa upande wa tumboni ilikuwa kuna maumivu makali, ilikuwa kuna kijeraha ambacho kinaonekana nimechomwa na ncha na kitu chenye ncha kali. Lakini manesi walivyonicheki wakasema kwamba hata kama ni kisu au ni pisipisi, lakini haijaingia sana, ni kisehemu kidogo kama robo sentimita. Nikaingizwa wodini, nikaendelea kupata matibabu. Nikalala pale wodini mpaka asubuhi. Asubuhi daktari akapita akanicheki, nilikuwa na maumivu sehemu za tumbo. Wakaniandikia kwamba nitafanyiwa ultrasound, lakini akanianzishia kwanza antibiotic. Na baadaye wakanichukua vipimo vya kunicheki maambukizi kwa sababu nilichomwa na vitu vyenye ncha kali mkononi pamoja na maeneo ya tumbo. Wakanicheki HIV test, baadaye nikapelekwa kwenye chumba cha counseling, nikafanyiwa counseling, wakanishauri nianze dawa za kuzuia maambukizo kwa sababu damu yangu ilikuwa iko negative. Nikakubali, nikaanza hizo dawa. Wakashauri nilale tena kwa siku ya pili ili waangalie kama mwili wangu utakuwa na mabadiliko yoyote. Kwa hiyo nikabaki pale hospitali ya Mount Meru mpaka tena siku iliyofuatia asubuhi, nikawa niko vizuri, lakini asubuhi daktari akanishauri niendelee kutumia hizi dawa, nisifanyiwe tena ultrasound. Kama nitaonekana nina tatizo lolote, basi nitarudi kwa ajili ya vipimo zaidi. Kwa hiyo akaniandikia pale dawa za kumeza antibiotiki, wakanipa na hizo dawa ambazo nilikuwa nimeshazianza jana yake, nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Sasa nikawa najaribu kuwaza kwamba hili tukio kwa nini litokee na kwa nini wale watu waniambie hivi. Nikajaribu kuwaza sasa, kuna kipindi kama wiki 4 zilizopita katika idara yangu ya kazi nilipata promotion. Nilipata barua ya kuniteua kuwa mratibu wa elimu katika kata Ngarenaro. Nikaipokea, ambayo barua ilikuwa inaonyesha ni tarehe 17 mwezi wa 9 2016. Nikaenda kuripoti kwenye kituo nilichoelekezwa, nikaanza kazi mara moja, kata hiyo ina shule kama 9. Nikaanza majukumu ambayo barua ilikuwa imenielekeza. Lakini nikafanya kazi wiki la kwanza, wiki la pili, wiki la tatu. Wiki la nne tukiwa ndani ya kikao ambacho kikao hicho kiliitishwa na mkuu wa mkoa Mrisho Gambo, ukumbi wa ICC, ambaye aliwaita walimu wa sekondari. Nikapigiwa simu na mlinzi wangu wa kata ambaye ni afisa taaluma Sara, akaniambia unaitwa, njoo huku mbele nifuate. Nikamfuata ndani ya ukumbi. Kufika pale akaniambia nenda kwa Mr. Maria kuna maagizo. Nikamfuata akaniambia unatakiwa urudi kwenye kituo chako. Nikamwambia sawa. Nikajua ni maelekezo ya kazi. Nikarudi kwenye kituo changu pale, nikatulia, nikawa nasubiri labda kuna kitu chochote. Mpaka saa 9:30 sikuona chochote. Baadaye tena nikapigiwa simu unaitwa ofisi za elimu. Nikarudi tena ofisi za jiji. Nilipofika nikakutana na barua afisa elimu amenipa barua ya kutengua uteuzi wangu. Nikapokea ile barua pale pale, nikaifungua, nikaisoma, imeandikwa kutengua uteuzi wa kuwa mratibu wa elimu kata Ngarenaro. Niliposoma kwanza tena nikashtuka, nikatetemeka. Nikasema nimefanya nini? Ni nini nimeshindwa? Sikupata majibu sahihi. Nikamuuliza afisa elimu, hii barua ni vipi? Afisa elimu akasema mimi sijui, kinachotakiwa fuata maelekezo barua iliyo kuelekeza, aliokuteua ndo aliyokutengua. Basi nikapokea barua, nikarudi mara moja kituo cha kazi, nikaripoti, nikamwomba mwalimu wangu akanipangia vipindi, nikaendelea na kazi. Lakini baada ya siku mbili nilianza kujiuliza kichwani, hii nafasi ndogo nimepewa, nimeshindwa kwa sababu gani? Nikataka kujua sababu zilizonisababisha kushindwa hii kazi. Nilichokifanya, nilienda kwa mkuu wa wilaya ambaye ni DC wangu, nikamuelezea kwamba, nikamshirikisha kulikoni kwamba nimepata promotion ndani ya wiki 4 alafu wamenitengua, lakini hawajanipa sababu za msingi na sielewi kwa nini, kitu gani ambacho nimekosea, napaswa kujua kwa sababu mimi nimejiendeleza, nina skills, nina uwezo wa kufanya kazi. Sasa kama kazi kama hii ndogo nimeshindwa kufanya, kazi kubwa nitawezaje? Na nimeshatuma application mbalimbali. Kwa kweli mkuu wa wilaya akaniambia, akasoma zile barua, nikampa background kidogo ya kazi ambazo nimeshakufanya, nimeshiriki kazi nyingi za katika jamii.
Akanambia hii itakuwa ni sintofahamu, hebu ziache hizi barua zako zote mbili, nitafuatilia nijue kwa mkurugenzi kuna sintofahamu gani. Baadaye ikabidi nimuelezee, mimi naona kama vile mkurugenzi wa jiji la Arusha hajanitendea haki, kwa sababu kwanza alipaswa kuniambia ni kitu gani ambacho nimekosea, ni kitu gani ambacho nimeshindwa, yani kipi ambacho sijakifanya mpaka niandikie barua ya kunitengua. Lakini sikupata ushirikiano. Ushirikiano ni kwamba rudi kafanye kazi na ukae kimya. Sasa nikaa nahusianisha hii kwenda kwa mkuu wa wilaya ndio imepelekea mimi kuja kufanyiwa kitendo kama hichi nilichofanyiwa, au ni kipi kilichosababisha. Sikupata majibu sahihi. Lakini baadaye nikaendelea kuvuta kumbukumbu zangu siku za nyuma, nilipopata hii barua promotion katika haya magrupu ya WhatsApp, ambaye niliona mheshimiwa mbunge Catherine Magige alishai kuandika kwamba watashughulika na vyeo vyangu, watanishughulikia, na wakasema kwamba hawaongei na mbwa, wataongea na mwenye mbwa, na wakunisaiti kabisa jina langu. Lakini sasa sikufuatilia, nikaona ni message ambazo hazina mantiki, nikawa nimetulia. Sasa baada ya kupata hili tukio la kutekwa ndo nimeanza kuhusianisha, je, ni mkurugenzi ndo kwa sababu nimelalamika kwa mkuu wa wilaya ndo amesababisha hili, au ni mbunge Catherine Magige kwa sababu ya kumadvise katika kazi zake, ameona namkosoa sana katika kazi zake ndogo ndogo, nimeshindwa kupata majibu. Na mpaka kufikia sasa hivi naendelea na dawa ambazo zinanisababishia kuharisha, kutapika, na kesi hii iko polisi kwa sababu polisi ndo walioniokota. Polisi wameahidi watalishughulikia, lakini leo nina siku ya 9 sijaona reaction yoyote, na wameniahidi kwamba wanaendelea kufuatilia. Sasa sijajua wanafuatilia nini au sijajua ninasaidikaje, kwa sababu mpaka dakika hii sielewi, lakini iko mikononi mwa polisi, walishachukua maelezo, wamekuja kunitembelea, wanafuatilia. Na hata RCO walikuja hospitali kunisalimia, kwa hiyo bado wanafuatilia. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kama itaweza kunisaidia hata hii afya yangu niendelee kuchunguzwa, kwa sababu mpaka dakika hii sina uhakika kama sindano nilizochomwa ni kweli ni hizo za insulin kwamba sukari ishuke, au ni virusi vya ukimwi wameniingizia ili nife taratibu, au ni nini kimewekwa katika mwili wangu. Bado sijajiridhisha kwa sababu sijachekiwa sumu kwenye mkojo, sijachekiwa, yani sielewi kwa kweli. Kwa hiyo ninaomba kwa yule ambaye anaweza kunisaidia basi anisaidie. Na nilikuwa naomba pia swala hili hata Mheshimiwa Rais aweze kulifahamu kama kuna utendaji ambaye mtu anaweza akainguliwa katika nafasi yake pasipo kujua kosa lolote, ni vyema akalifahamu, ikawa ni vizuri na mimi nikaelewa kwamba nilichofanyiwa ni haki. Uko kwenye nafasi, hujawahi kufanya kosa lolote, hujakutwa na kashfa yoyote, hujahusika na watoto wa hewa au hujahusika na ubadhirifu wa fedha, umetenguliwa pasipo sababu ya msingi, na kila ukihoji wanakuambia kwamba nyamaza kimya, endelea kufanya kazi. Sasa nashindwa kuelewa kwa kweli. Kwa hiyo bado naona mkurugenzi wangu wa jiji la Arusha hajanitendea haki, labda kuna sintofahamu, lakini ni vyema kaiweka wazi, kwa sababu naona kwanza amenichafulia faili kutokana nina uwezo wa kufanya kazi na kazi nafanya. Kwa hiyo nilikuwa naomba haki itendeke, kama ni iko chombo cha sheria kinashughulikia basi kiangalie makosa yangu ni yapi na haki itendeke. Lakini sidhani kama ninakosa mpaka kufikia hatua ya kutaka kunitoa uhai wangu. Nimehuzunika sana.